Hapa mchana wa leo jijini Arusha, lengo la hadhara hii ni kutoa taarifa kwa umma, taarifa kuhusu kikao cha 77 cha Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kimsingi kikao hiki kinatarajiwa kufanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 20 Oktoba mpaka tarehe 9 Novemba 2023. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kupokea maombi kutoka Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, serikali yetu iliridhia kuwa mwenyeji wa kikao cha 77 cha kawaida, manake sio cha dharura, ni kikao cha 77 cha kawaida cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Aidha, inatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi katika kikao hicho muhimu ambacho kitafanyika hapa Arusha na kufungua rasmi kutafanyika tarehe 20 mwezi huu wa 10. Ndugu wanahabari, kikao cha 77 cha kawaida cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kitafanyika kwa siku takriban 21 katika jiji la Arusha, ambapo masuala mbalimbali yatajadiliwa tukiwa hapa Arusha. Masuala hayo ambayo yatajadiliwa ni pamoja na maadhimisho ya siku ya haki za binadamu Afrika kwa kuzingatia itifaki ya Maputo. Lakini suala lingine ni taarifa kuhusu hali ya haki za binadamu barani Afrika. Tutapata taarifa kuhusu haki za binadamu barani Afrika. Lakini pia kutakuwa na swala zima ambalo litajadiliwa kuhusu uzinduzi wa nyaraka mbalimbali za Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Lakini pia taarifa za nchi mbalimbali za haki za binadamu na watu. Nchi mbalimbali huwa wanatoa taarifa za haki za binadamu na watu. Lakini pia kuidhinishwa kwa itifaki ya mkataba wa Afrika wa ulinzi wa jamii. Masuala mengine ambayo yataendelea kujadiliwa ni uwezeshaji wa wanawake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa tunaona wanawake wameshirikishwa katika maeneo mbalimbali, iwe ni katika bunge, iwe ni katika muhimili wa mahakama, iwe ni katika serikali, nafasi mbalimbali. Uwezeshaji wa wanawake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia masuala mengine ambayo yatajadiliwa ni hali ya watu wanaoishi na VVU na ukimwi barani Afrika. Hayo masuala pia tutajadili. Lakini pia hali ya viwanda, haki za binadamu na mazingira katika Afrika, na msaada wa kisheria na upatikanaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mkutano huo unahusisha sekta mbalimbali zaidi ya sekta ya sheria. Baadhi ya sekta zinazohusika kwa karibu na mkutano huo ni masuala ya maliasili na utalii, ushirikiano wa kimataifa, utamaduni, sanaa, michezo, uchumi na fedha, ulinzi na usalama, afya na habari na mawasiliano. Hivyo katika mkutano huo Watanzania wanaalikwa, lakini pia tutapata washiriki kutoka Zanzibar. Kikao hicho cha 77 cha kawaida cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kinatarajiwa kupokea zaidi ya wageni 700 kutoka mataifa mbalimbali. Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi bora nchini. Na ndio maana mpaka sasa tunapata mikutano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu Tanzania ni nchi yenye usalama, ni nchi yenye ulinzi, ni nchi yenye amani. Na ndio maana hivi karibuni tunaona mikutano mbalimbali ya kimataifa inafanyika aidha jijini Arusha au Dar es Salaam au maeneo mengine kama Zanzibar. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru rais wetu kwa uongozi bora makini, ambapo dunia yote inaendelea kututambua kwamba Tanzania ni sehemu salama kabisa ya kufanya mikutano mikubwa ya kimataifa. Hivyo, mbali na kujadili masuala ya msingi yanayohusu haki za binadamu na watu, tutapata fursa ya kubadilishana uzoefu wa masuala ya haki za binadamu na watu.
Pia tutapata fursa ya kuitangaza nchi yetu kwa mataifa mbalimbali kuhusu utajiri na rasilimali tulizonazo, na tutaweza kuonyesha vivutio mbalimbali vya utalii nchini. Ndugu wanahabari, tunategemea kuwa na kikao hicho, na kikao hicho kitaleta fursa kubwa kwa Tanzania, kwa jamii nzima ya Tanzania. Tutapata fursa nyingi, fursa za kijamii na kiuchumi. Nitoe wito kwa Watanzania hususan wanaoishi katika mkoa wa Arusha kutumia fursa ya mkutano huo kufanya biashara za kuuza bidhaa na kutoa huduma mbalimbali zitakazohitajika kwa wageni watakaoshiriki katika kikao hicho muhimu. Na nawapongeza sana wananchi wa Arusha ambao wana uzoefu mkubwa sana wa kupokea mikutano mikubwa na kupokea wageni na ukarimu wa Watanzania. Tuonyeshe mila, tuonyeshe desturi za taifa letu. Aidha, katika kipindi chote cha kikao hicho, wananchi tuendelee kuwa wakarimu kwa wageni kwa kuzingatia sheria na taratibu za Tanzania bila kusahau mila na desturi zetu nzuri. Lakini lingine ambalo niseme kwamba mkutano huu utahitaji yoyote anayetaka kushiriki kusajili, na usajili unafanyika katika tovuti ya wizara na tovuti ya kamisheni.
Umma wa Tanzania una haki ya kujulishwa kwa sababu zipo fursa mbalimbali pia ambazo zitapatikana za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwa sababu mkutano huu ni wako Mheshimiwa Waziri, na umma wote unasubiri kusikia kutoka kwetu, mkutano ambao utafanyika kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 9 Novemba nchini Tanzania jijini Arusha, ili Watanzania wapate habari, lakini waweze pia kujua namna ya kushiriki, lakini pia fursa ambazo zinaambatana na ushiriki mkutano huu kufanyika nchini kwetu Tanzania za masuala mengine kama vile ya utalii. Naomba kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Waziri ili
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.